Naitwa Kiringo, mie naitwa mkombozi wa umma, nauza utamu na dawa pia. Si kama sijawasikia, nawasikia uzuri, lakini karibu na motoni mimi sipiti.
We kujishaua, karibu na motoni kuna bango limeandikwa jehanamu hapa.
Niekee mimi wokovu wa umma nipate kuongeza virutubisho nimnyonyeshe mwanangu.
Uweke nini? Hapa mie siuzi kitu. Yaani mtoto umpe sumu kwa makusudi, alafu kisa una maziwa mimi nikupe dawa. Kwani wewe hujui kama mua kidogo kidogo huyo?
Wewe naye unajishaua. Tutoke hapa. Mara motoni, mara kuua, angetaka kumu.
Kumbe nyote nyi wajua kwamba urahisi na haraka na utamu ni nishati safi ya kupikia.
Nishati safi ya kupikia?
Nishati safi ya kupikia kwanza inalinda afya, mazingira, huboresha maisha pia. Kwanza ni lazima nyote nyie mjue kwamba nishati safi ni matumizi ya gesi asilia, gesi za oil, LPG ambazo mfano wake ni kama ile jiko la gesi na majiko mengine yaliyotengenezwa kwa namna hii au umeme.
Wewe na ukosi neno la kumtusi mtu. Kwa hiyo sisi tunaotumia mkaa hapa ni wachafu, si ndio?
Dada yangu, matusi mabaya ila ana radhi za kuomba. Lakini afya ikingua maradhi daima wewe huwezi ishi, huteleza na kuangusha uhai pia. Mkaa ni nishati chafu ya kupikia ambayo hupatikana kwa kuchoma magogo ya mchanganyiko wa miti aina mbalimbali, na kila mti watoa moshi wake ambao huwa ni sumu na husambaa kote na kusababisha magonjwa mengi tofauti tofauti kama vile magonjwa ya pumu, magonjwa sugu ya kikohozi, shinikizo la damu, homa ya mapafu, kifua kikuu na moyo. Na hata ujauzito huharibika, huzaa watoto wenye ulemavu wa kiafya. Watoto chini ya miaka 5 na wanawake ndio waathirika wakubwa, kwa sababu wao ndio hutumia muda mwingi wa kushinda motoni, kama alivyo Mama Rizwani na mwanawe. Watu 3,024 wafariki kwa mwaka kutokana na magonjwa ya mfumo wa upumuaji yanayosababishwa na uchafuzi wa hali ya hewa katika makazi kama haya, kama ilivyo hapa.